Kumekucha, kumekucha.
Sitaki wewe unakuja nyumbani, ndio maana nimekusimamishia huko. Haya, ongea, nikusaidie nini?
Nahitaji kuzungumza na wewe.
Kuhusu nini?
Kuhusu mahusiano yetu mimi na wewe.
Mahusiano gani? Ya ukabila, utaifa au jirani mwema?
Pinki, hebu nisikilize basi japo kidogo. Huenda ukanielewa. Unajua mimi binadamu.
Kama wewe ulishinda kunisikiliza, mimi nitawezaje kukusikiliza kwa kipindi hichi?
Sikia, mimi nahitaji nikuonyeshe kasoro zangu. Kwa hiyo nimekuja hapa, nahitaji kuishi na wewe.
Wewe unaishi kwenu na mimi naishi kwetu, alafu nataka tukaishi wote. Utanihudumia nini angali na wewe hapo ulipo unataka kuhudumiwa? Hmm?
Sasa hizo dharau sasa. Yaani mpaka nikiamua kukufuata ili nahitaji kuishi na wewe, tayari nimeshajipanga. Yale maisha ambayo ulikuwa unafikiria wewe, hayo sina tena sasa hivi. Hapa ni maamuzi yako tu.
Leo ndo unajua kuna utoto. Sikutaki, sikupendi na ukome kusogea hapa. Tena utoke na unikome.
Walida, si unanitia noma? Fresh.
Umeanza kunizoea sana, si ndio? Eh?
Kwa nini unasema hivyo Mbonolo?
Nimeshakwambia kama sikutaki. Naomba uondoke Adela.
Usinifanyie hivyo, mimi bado nakuhitaji Mbonolo, nakuomba.
Wewe si mwanamke ambaye unapenda sana pesa kuliko mapenzi, si ndio? Subiri nikipata pesa utakuja.
Hapana, hapana. Mimi sipendi pesa, nakupenda wewe. Naomba unisikilize.
Jaribu kwanza kumsikiliza mwenzio. Sio lazima umsamehe, ila kumsikiliza ni suluhisho pia.
Ni sawa. Lakini huyu hatakiwi kusimamishwa shemeji. Huyu hatakiwi kusamehewa hata siku moja.
Mbonolo, naweza nikakuuliza swali?
Sawa, uliza.
Ina maana kwenye maisha yako hujawahi kumkosea mtu? Usifanye hivyo. Huyo ni binadamu, mwenzako amejua makosa yake ndio maana anakiri na kukuomba msamaha. Kwa nini unakuwa na moyo mgumu?
Lakini huyu ni kama mgonjwa tu aliozimia. Akizinduka tu anaendelea na shughuli yake ile ile. Sasa ana faida gani? Nisikilize kwa makini. Huu ni mkono na una vidole vitano. Nikiukunja hivi unaitwa ngumi. Usitake nipate kesi ambazo hazina maana. Naomba uondoke.
Nakuomba Mbonolo, naomba unisamehe. Mimi ni binadamu sijakamilika, nimejirekebisha, nisamehe. Mbonolo, Dashazna, niombe basi msamaha.
Mimi ni zaidi ya shetani. Sinaga roho ya huruma kwa mwanadamu ambaye hajifunzi makosa yake mara mbili. Naomba uondoke.
Mbonolo, nakuomba babangu usinifanyie hivyo. Nakuomba nisamehe.
Naona angalia wa Nigeria.
Eh, nipo hapa na watu.
Wewe. Si simu inaita hiyo?
Ni Mbwela huyo, achana naye.
Halo. Samahani. Sisi hatuuzi mbuzi, hatuuzi kuku wala bata. Naomba unisikilize kwa umakini. Hivi Mbwela, umekosa maadili kutoka kwa wazazi wako, si ndio? Kama umekosa maadili kutoka kwa wazazi wako nitakufundisha mimi. Naomba ukae mbali na mdogo wangu. Mdogo wangu sio benki, sio sakosi, sio asa. Umenisikia wewe? Hivi wewe ni mwanaume gani ambaye unashindwa kupambana kujitegemea kwa kumtegemea mtoto wa kike? Haujisikii haya? Naomba unisikilize Mbwela kwa umakini. Kaa mbali na mdogo wangu. Mwanaume rijali anayejua wajibu wake na majukumu yake ni yule ambaye anaweza kupambania familia yake na mke wake na mtoto wake. Wewe mwanaume gani? Nisikilize. Haujui uchungu wa kutafuta pesa. Ni mwanaume mzima umekaa kama mwanamke anategemea kutunzwa na mdogo wako. Wewe unauliza mdogo wangu mtaji, si ndio? Naomba uende ukapange ujitegemee ili ujue ugumu wa kutafuta pesa. Sio umenielewa wewe? Naongea umekaa kimya unisikie au dharau? Nisikilize. Acha dharau. Kaa mbali na mdogo wangu, acha kumwambia mdogo wangu maisha. Mwanaume ambaye hawezi kumnunulia hata pedi ni mwanaume wewe? Mbona hata ungekuwa unajituma ningepata matumaini kwamba unaweza kupambania future ya mdogo wangu. Kaa mbali na mdogo wangu, mshenzi wewe. Unanisikia wewe? Yaani mimi naongea umekaa kimya unadharau eh? Unanikatia simu, una bahati mshenzi wewe. Yaani ningekutukana mpaka matusi ya ngoni, mpaka matusi ya bibi yako aliyokumzalia mama. Mwanadamu nataka unijue Mwasi vizuri. Mimi ni mtu mwingine, yani sichezewi wewe, una bahati wewe.
Amesemaje?
Alikuwa anataka chai. Ina maana kwa mazungumzo tu hujasikia unaniletea naye makusudi. Au unaumia kwa sababu nimemchamba bwanako?
Hainiumi wala hainishtui. Mimi mwenyewe nimefurahi yani ulivyomshushia bomba.
Wewe sema haikuumi ukute kaloka na ti ti ti, mwisho wa siku ngakununulia drip. Maana watoto wa siku hizi mnaendekeza mapenzi kuliko future ya maisha yenu. Na ndio maana watoto wa 2000 mshazeeka bado mapema kwa sababu hamtumii akili. Shauri yako. Unaniangalia? Haya. Niambie. Jiandae tutoke. Nataka kula nini leo?
Najisikia kula chips kuku na mayai.
Nakupenda mdogo wangu. Siku zote dada bora ni yule anayehakikisha mdogo wake yuko smart. Sijui umenielewa.
Nakupenda pia dadangu. Na ndio maana mimi mwenyewe nimeamua kuachana na mambo mabaya ili nikusikilize wewe.
Take care.
Shemeji, hem jaribu kumsikiliza kwanza. Mbona nyie wanaume sisi wanawake mkitukosea huwa tunawasamehe kwa moyo mkunjufu? Kwa nini nyie mnakuwa hivyo?
Tatizo inategemeana na kosa lenyewe.
Mbonorwa. Lakini kwa yule jinsi alivyo mcharuko, lakini ameamua kujirudi. Unajua ameyatambua makosa yake.
Wewe humjui yule. Mimi ndo namjua vizuri. Aliwahi kuingia katikati ya mchezo, mimi refa anachezesha mpira na akapiga magoti akiomba msamaha. Sembuse ile la kulala mlangoni.
Sawa, lakini jaribu kumsamehe umuone hata huruma leo aingie ndani tu.
Ah, akishaingia ndani ujue amesamehewa. Maana kazi yake itakuwa imekwisha.
Basi msamehe akiwa pale nje.
Huo ni uongo kwa sababu yule hana pa kulala ujue. Kwa hiyo nikimsamehe tu akiingia ndani hawezi kutoka. Unafikiri nini kitatokea? Maana huko alipokuwa anakaa kwa Jimina ameshaatibua na akafukuzwa. Unategemea nini?
Huyu naye ana majanga sana. Sasa utamtoaje pale? Maana anazidi kukaa pale anazidi kutia huruma.
Wewe wala usikuumize kichwa. Yule ni mtu mzima. Ikifika usiku tu ataondoka.
Sasa Mbonorwa unaenda wapi?
Naenda kutembea. Wewe wala usio na shida. Kuwa na amani shehe. Bye.
Mungu wangu, mimi nibebaje hivi sasa? Una mtihani.
Mgaya, kwa nini hukuniambia?
Hata mimi sikuambiwa kama natakiwa kufanywa upasuaji.
Kwa nini?
Sijui. Wao waliniambia nina TB.
Nani alikuambia?
Rafiki yangu na yeye aliambiwa na daktari.
Vyeti vyako vinaonyesha hauna TB. Ila unaonekana una hernia.
Kwa nini walinificha?
Ina maana hivi vyeti hujavisoma?
Mimi nilimwamini daktari tu.
Usijali kipenzi, nitakusaidia.
Karibu kaka.
Asante.
Samahani, karatasi yako inaeleza ya kwamba unahitaji kufanyiwa upasuaji na sio dawa za kawaida.
Lakini daktari, si kuna hata vidonge vya kupunguza maumivu au nianze kuvitumia kwanza huku natafuta hiyo hela ya kufanyia operation? Eh? Upasuaji bure?
Ni sawa, lakini hata nikikupa dawa hazitakusaidia chochote. Kwa hiyo nilikuwa nakushauri ufuate maelekezo kwa ajili ya usalama wako zaidi.
Mbonolo ana kitu kama ameshaanza kuwa maarufu kwenye moyo wangu. Kama nimeanza kumuelewa hivi,